Mnajua mnabeba familia, mnatakiwa kubeba familia, kupigana vita wengine wafaulu, kupigana vita wengine wainuliwe, kupigana vita wengine wabarikiwe. Kuna watu Mungu anawaandaa kufanya vita kwenye familia ili ndugu zako wapite kilaini. Lakini sasa adui amekuvalisha fadhi, kwa hiyo huendi level nyingine. Kunaposema fadhi, unapokuwa na fadhi la heshima katika ulimwengu wa roho, maanake ni another level, ni level nyingine unatakiwa kwenda. Na kuna watu mmezuiliwa, mmebaki na mafadhi tu ya level moja. Leo namuomba Bwana akuvalishe fadhi la ujemedari, akuvalishe fadhi la heshima, akuvalishe fadhi la kila mtu aliyekudharau wajue yuko Mungu wako. Fadhi la kuolewa, fadhi la kuoa, fadhi la kushinda hiyo roho ya madeni, fadhi la kushinda roho ya tamaa, fadhi la kushinda maneno uliyosemwa. Aliyekusema ataibika mchana peupe. Kuna fadhi likija, kuna vita vitaanguka. Anayeweza kukuvalisha ile fadhi ni Roho Mtakatifu. Katika ulimwengu wa roho, jitahidi sana kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Jitahidi sana kukimbia dhambi. Dhambi ndio itakao kufanya fadhila lako pia lichafuliwe. Jitahidi sana, kama umeamua kutembea na Mungu, tembea na Mungu. Sikubali kujitia unajinsi. Sikubali kufanya kitu ambacho kitasababisha Mungu wako akuache. Sema basi amen. Na unajua ukibaki ndani ya Mungu, kila itwapo leo Mungu anakupandisha level. Lakini ukikubali kurizika kwenye hiyo level, hautakwenda, utabaki hapo hapo. Sasa Joshua alitamani kwenda level nyingine, mafadhi yakamzuia kwamba level unayetafuta utaenda. Level ya biashara, level ya ndoa, level ya uchumi, huendi, unazuiliwa. Mafadhi yakamkataza. Angalia, malaika anasema siko upande wako, akasema vueni hiyo kilemba, vueni na mafadhi alionao, pigeni mafadhi mengine, sio kimwili, rohoni. Tena alipovalishwa ile mafadhi, shetani aliyekuwa anashindana naye akimtazama Joshua, sio Joshua yule wa kawaida, anamtazama Joshua ambaye ana nyota, anatembea na mamlaka, akisema jambo ni mbingu imesema, akifanya vita mbingu inafanya vita pamoja naye. Kuna watu watatu wananisikiliza mahali hapa, vita sio vya kwako. Utakapopokea fadhi, vita sio vya kwako. Ukifanya vita na mbingu inafanya vita, jeshi la mbingu linafanya vita. Sema basi amina kama unabarikiwa. Watu wengi tunashindwa kushinda kwa sababu mafadhi yanatutambulisha vibaya. Kuna mtu uko hapa, ulimwengu wa roho hawaombi kuuliza wewe ni nani. Wakikutazama unajua huyu yule ni mfanyabiashara, lakini ameshavalishwa fadhi la umaskini kwenye boma. Yule ana fadhi, alikuwa na fadhi la mamlaka, lakini amevalishwa fadhi la kuitwa mchafu, la kuitwa mbaya, la kuitwa madeni, hafai. Kwa unatembea. Ndio maana kuna wakati unajipendekeza kwa watu, watu hawakuoni. Unajipendekeza, yani mpaka unalamba mavumbi yao, unapiga magoti mbele yao, unanyenyekea. Wakati mwingine hata umeokoka hawatambui wokovu wako. Yani mpaka unasema mlokole gani huyo? Unajitahidi kunyenyekea, kunyamaza, ndio wanakutukana sawa sawa. Sikiliza, kuna fadhili ikija, hutanyenyekea kwa watu, watanyenyekea kwako, watarudi kwako. Inatamka, natamka, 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 hilo fadhili lako linakuja leo. Roho Bwana yuko njiani, mbingu ziko mahali hapa. Roho wa Bwana atakuvika fadhila heshima. Yaani kama tu hakuna mtu ambaye hapendi kubarikiwa, hapendi kuinuliwa. Shida tu ni mateso. Na Mungu hajatuumba tuteseke. Leo nakupeleka kwa Mungu aliye hai. Mafadhi ambayo umevalishwa ya kifo navua leo. Sema inavuliwa leo. Sema inavuliwa leo. Kuna watu hapa mnatembea na mafadhi ya kifo, mafadhi ya magonjwa, mafadhi ya kutofanikiwa, mafadhi, yani umevalishwa. Ndio maana wakati mwingine wengine mtanielewa, unaota kwenye ndoto unatembea peku peku, au unatembea umevaa nguo zilizotoboka au malapa. Hii ni ishara ulimwengu wa roho anakuambia tumekuvalisha. Unatembea una nguo chafu kwenye ndoto na unaamka unafikiri tu kawaida. No, no, no. Ukiona unaota kwenye ndoto halafu unaota umevaa mavazi machafu, shughulikia sana, maana ulimwengu wa roho unakuambia umeshachafuliwa. Kama ni wokovu, kama ni maisha yako, kama ni ndoa yako, umeshavalishwa mavazi ya mateso. Kimwili tutakuona wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho ina historia ya maisha yako.